Na Komu nini? Komu awe katibu mkuu wa chama. Nikamwambia kwa hilo mimi niko 100% na nalaa duniani haijawahi kutokea. Nikamwambia sasa ubunge inakuwaje? Amesema kimhakikishia mshahara wake yuko mpaka hata leo kutoka ubunge iko tayari. Haya maneno ananiambia Zitto, akae hapa mimi nitamwambia.
Mm.
Unaelewa?
Eh.
Na baadhi ya watu wa ACT wamefurahi sana wewe kuwa katibu mkuu wa chama.
Mm.
Problem tulionao ACT, hatuna katibu mkuu ambaye politician.
Mm. Mm.
Na problem moja tulionayo ACT nyingine, tusipojipanga vizuri Zanzibar watatumeza.
Mm. Mm.
Zanzibar na mambo ya madudu yao. Unajua profesa kugombana na Sefu sio kwamba alipenda.
Mm.
Sefu ana problem na yeye. Sefu anaweza kupata milioni 500 akachukua milioni 450 akaenda nazo Zanzibar, milioni 450, milioni 500, milioni ngapi?
Mm. Mm.
Kama achia Lipumba. Sasa ukiangalia ramani ya Tanzania bara na visiwani, Zanzibar ni ndogo.
Mm.
Lipumba alipaswa kuchukia hayo maneno.
Mm.
Zanzibar, mimi nimekwenda Zanzibar, kila jimbo lina gari.
Mm.
Kila sheria ina Vespa.
Mm.
Lakini bara hayo mambo hayapo.
Mm.
Sasa wale ni wabinafsi.
Mm.
Sasa wanataka watu wanasema kama Komu, hapana hili.
Na wakina Sefu, yaani kwa mfano sasa hivi ACT ina uwezo wa kupata fedha za kufanya kazi,
Nyingi sana. Sefu kapewa, tunatoa sisi, Sefu kapewa na Mwarabu mmoja hela, anapewa hela nyingi sana, lakini wameshindwa kufanya kazi. Na wanaweza kupata hela nyingi sana.
kwa nini anashindwa kufanya kazi?
Wale unajua problem kama vile sasa hivi ukamuuliza Mbowe kwa nini Chadema haiendi?
Mm.
Yule Mrema ana uwezo gani kufanya siasa? Yule nani yule jina lake yule amechukua mambo yangu ya uchaguzi yule nani?
Hey.
Leji. Ana siasa anaweza hapo. Sababu brother kuna kompyuta afu kuna akili. Sisi tumeanza na Chadema na msingi, Chadema ni msingi, nikapeleka kina Lusinde wakapaka Kabendera, tukaja Chadema na Professor Sangala. Hakuna politician Chadema sasa hivi. No, kitu ambacho Chadema sasa hivi wanalaki hicho kitu.
Eh.
Unakuta ACT sisi tunatisha, hamna lolote, hatuna lolote, hatuna hela, lakini maneno mengi tunafika suku, lakini hatuna lolote lile. Sasa problem ni mimi naiona mimi, Sefu hana watu wenye akili.
Lakini yuko tayari anaweza kusaidia huku bara tukafanya kazi,
Yuko tayari sababu anajua kabisa bila bara hawezi kumwachia.
hawezi kumwachia.
Lazima
Kwa nini nyinyi sasa hivi hamfanyi kazi za siasa?
tuna hela zipo.
Sasa kwa nini hawapi hela?
Sasa wale hawajatuhamisha tu bado tumeungana juzi. Yaani maungano yetu ni juzi, hayana miezi miwili. Wanakuaminije wao kupa siri zao zote? Lakini nakwambia hivi Komu, ukiwa katibu mkuu, mimi nitarudi kwenye system ya kisiasa kabisa, na ile joto langu la kisiasa nitarudi kabisa, sababu najua kwamba kuna mtu ananijua, Msafiri akimpeka marafaa atafanya kazi. Lakini sasa leo huwezi kuweka Dorothy. Dorothy ni mtu wa NGO. Ile mama tumemweka pale kwa sababu mama Mgwira kuondoka, tukasema bwana Watanzania hawatatuelewa, mama alikuweko, mwekeni Dorothy. Yule mama ni kama director, sio politician. Sababu kuna maamuzi kama ulikuwa unaamua Chadema yanaweza kusolve kusaidia Chadema kishenzi sana. Bwana hili unamaliza wewe nini na nini na nini. Mambo mengine kwa mfano tumewahi kununua magari mimi na wewe wawili tu. Mimi na tukanunua magari yale. Hela zilikuja kutoka nani zile tukanunua Scudo zile. Kama faida yake ni nini? Faida yake ni hii. Sasa watu kama hao hawapo wenye mawazo kama hayo. Ndio vyama hivi sasa hivi vina paralyze kwa sababu havina politician. Vina watu wamekosa ajira kwenye serikali, wamesoma vizuri, wana elimu nzuri, lakini sio wanasiasa, wamekuja kama ajira huko. Hawezi Leji, hawezi kufanya mambo ya siasa. Leji nimekuongea naye siku moja, nimeongea naye mambo ya uchaguzi. Hana maamuzi kabisa. Yule Mrema ana nini? Tumemtoka chuo kikuu pale, anachukua magari alete watu. Leo kawa kijogoo leo. Benson anajua kitu gani? Sasa tatizo moja linakuja kubwa, wanasiasa wanasambaa. Wanakuwa kwenye maeneo mengi, wao kwa ACT au kwa Chadema kwa nini. Lakini nakwambia wallahi kama utakuja kuwa katibu mkuu ACT, yani starehe utakofurahi sijui Mungu wangu, Mungu ndo anajua. Na Zitto ndo alichonihakikishia mimi hicho. Tumeongea naye wawili tu Zanzibar hoteli, alikofikia bwana, mimi nishaongea na Komu kwamba Komu aje kwa ACT kuwa katibu mkuu. Akamwambia, akaniambia yuko tayari, nikamwambia sasa kuhusu ubunge na kuwa yuko tayari kuacha ubunge wake mpaka akamwambia tukimhakikishia mshahara wake.